Baada ya kutoka kwenye ndoa Esma Platnumz very soon atatuletea mpenzi wake mpya. Tunakuwa basi hii hapa The Third TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Mwanadada Esma Platnumz ambaye ameshawahi kuwaga na mahusiano na Petit Mani wa kuache na kubahatika basi kupata watoto wawili wa kike warembo kabisa, lakini pia hakunaga marefu sio kuwaga na ncha, waliweza kuachana na akawa basi na mahusiano na Msizwa ambako waliweza pia kufunga bonge moja ya harusi ambako ilikuwa na watu wengi maarufu. Harusi yao ilifana sana, aliweza kupata zawadi nyingi na vitu kama hivyo hapa. Lakini pia watu wanasema bwana, Waswahili pia wahenga wanasemaga hakuna marefu yasiyokuwaga na ncha. Hawakudumu kwa muda mrefu sana Esma pamoja na huyo mume wake, nikimzungumzia basi Msizwa. So waliweza basi kuachana na kutalikiana, na ndio maana basi Esma tukamuona basi yupo single na vitu kama hivyo hapa. Lakini tukurudishe nyuma kwa upande wa alivyokuwaga na Petit Mani ambao basi waliweza kubahatika watoto wawili, ambako kulikuwa kuna maneno yanasadikika na kwamba Petit Mani mwenyewe ndo alisema kwamba design kama vile familia nzima ya Diamond Platnumz haitaki kumtambua kama yule ni baba wa watoto wake wawili, nikizungumzia basi watoto ambao wameweza kubahatika na Esma Platnumz, yani kwamba familia ile pale haitaki kumruhusu Petit Mani aweze kuwaona watoto wake, labda kuwahudumia na vitu kama hivyo hapo, lakini kwamba watoto hao wanatambua, watakuja kama sasa hivi labda watambue, lakini watakapofikia ile age ya kuwa watu wazima watataka basi kumjua baba yao, watataka basi kuwa na ukaribu na baba yao, so wataweza kurudi kwa baba yao hata kama watapandikizwa mbegu gani na vitu kama hivyo hapa. Lakini baada ya kuweza kuolewa Esma na Msizwa, watu walisema bwana harusi kubwa kama hii bwana haiwezi kudumu, yani mtu wape tu muda mchache, na kama kweli vile kama vile watu ambao waliweza kuongea, baada ya muda mfupi tu Esma aliweza kutalikiana na huyo mume wake. So kupitia Insta story yake bwana akaamua kuandika zile ask me a question. So kuna mtu basi shabiki aliweza kucomment pale na kusema kwamba tuonyeshe basi shame tofauti na huyo uchebe. So Esma Platnumz akaamua kureply back kwenye hiyo Insta story na kusema kwamba inshallah akiwa katika mstari utamuona kivuruge wangu. Lakini pia kuna mwingine akaamua kucomment na kusema chunguza kwanza, akasema huyu nishamchunguza mpaka sasa nimechoka, ni rafiki yangu, nina miaka naye 12, kila ila tunataniana sana kama watoto, mimi namuita kivuruge. So kupitia bwana hizo Insta story zake inaonyesha kwamba dhahiri bwana Esma Platnumz yuko na mahusiano mapya ambayo labda ni hataki tu kuyaweka wazi watu wamtambue, labda anaogopa watu watamuibia au vitu gani gani, lakini kupitia bwana Insta story yake Esma Platnumz ameweza kuonyesha dhahiri kwamba yuko kwenye mahusiano mapya na mtu ambaye anamtambua, mtu ambaye anamjua kwamba yuko naye na urafiki kwa miaka 12 mpaka sasa. So kama basi hii hapa ni The Third TV, don't forget to like, comment na kusubscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian, na wakati mwingine, bye bye.